Dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz ameweza kuingia na kuibuka na sakata la kuweza kumkingia kifua na kumtetea kaka yake kwa kile ambacho kimekuwa kinazungumzwa kwa kasi. Mashabiki wameweza kukasirika, mashabiki wameweza kumshushia matusi Diamond Platnumz, lakini pamoja pia na Esma mwenyewe ambaye aliweza kuibuka ndani ya Insta Live na kuweza kuzungumza kwamba mashabiki waache shobo na wamwache kaka yake, na wamwache kwa maana ya kwamba maneno yamekuwa ni mengi, matusi yamekuwa ni mengi, na uongo na uzushi umekuwa ni mwingi. Kwa hiyo alikuwa anaomba sana na sana kwamba inafikia time na inafikia muda Diamond na yeye ni binadamu, hivyo sakata ambalo kwa sasa hivi linamkuta ama limemkumba, na ukweli ni kwamba aliozungumza Esma kwamba hakuna kitu kinauma kama kitu hujafanya, lakini watu wanajua kwa 100% umefanya. So ni swala ambalo anajaribu kuweza kumzungumzia kakake kwamba jambo hajalifanya na PDIDY, lakini watu ambao tayari wameshaweka ukweli na uhakika kwamba tayari Diamond alishafanya kitendo ambacho ni kinaenda kinyume na maadili, basi watu wanaamini kabisa kwamba hata kama ingekuwa ni wewe, na hata kwa Esma Platnumz anaweza kutolea mfano kwamba ni lazima utaumia. Kwa hiyo kwa Diamond anaumia, anasikitika na inamfanya pia kupata ile depression ambayo sasa hivi inamfanya asiwe na morali hata katika kufanya show, lakini pia hata katika mziki wake, kwa sababu anaona kwamba chochote atakachokifanya sasa hivi watu wamekuwa wakizungumza vibaya na wamekuwa wakicomment vibaya. So nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment, na ndo mchongo ambao sasa hivi unaendelea ndani ya mitandao ya kijamii. Hii ni Hatuboy Media.